Aliyepata naomba asome.
Nitasoma Hosea sura ya 6 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na twende. Sio kwamba umjui Mungu. Unabeba Biblia, unakuja kanisani, umeokoka. Sikiliza nikwambie, kumjua Mungu sio Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu sio kubeba Biblia na kuja kanisani. Kumjua Mungu sio kukaa hapa asubuhi mpaka jioni. Kumjua Mungu ni pamoja na changamoto. Ukipita katika moto bado unaye. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko tunakosema kumjua Mungu. Kumjua Mungu hautahama kanisa kwa maneno. Ukimjua Mungu utahama kanisa, unasema pale wamenisema ngoja niondoke. Kumjua Mungu hakuko. Ukimjua Mungu hakuna la kukukwaza. Ukimjua Mungu hata kama una maumivu unavumilia mpaka uone matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu, mwana wa Mungu, utasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu hautaweka vitu ndani ya moyo wako. Ukimjua Mungu utakuwa na pendo, maana Mungu ni pendo. Na kama umpendi ndugu yako, maana yake Mungu haunaye, maana Mungu ni pendo. Ukimjua Mungu lazima utampenda kila mtu. Kukwazika kupo, lakini Biblia inasema jua lisichwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna wengine hapa hamuongei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hamuongei? Kwa nini hata kama mimi nimekukwaza, naongeaga sana. Labda niambie tu, mtume mtu mwambie, naomba mwambie yule usiondoke. 5. Sura 51 mstari ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni majibu. Umebeba majibu ya familia, umebeba majibu ya kanisa. Wewe mwanamke umebeba majibu ya mwanaume. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba usome dada.
Zaburi 51
51 mstari ule wa 5.
Tutasoma Zaburi 51 mstari ule wa 5, neno la Bwana linasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Bwana Yesu asifiwe. Umemwona Daudi eh? Lakini Mungu anasema nimependezwa naye. Hakuna kitu kilikuwa kinafanyika Daudi hayupo. Daudi alipoonekana alikuwa ni majibu ya taifa lake. Lakini anasema huku nilichukuliwa mimba, mama yake alibeba mimba hatiani. Maana yake alibeba pasipo mwelekeo, pasipo ustaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini alibeba mimba tu mtu akamkana au hakujua hata mimba ni ya nani. Kumnyang'anya shetani kila alichokunyang'anya akupe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitambua Mungu atakurudishia kile ambacho shetani alikunyang'anya. Anasema na tuendelee kumjua Bwana, maana kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatunyeshea kama mvua za vuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atatunyeshea kama mvua, atatushukia kama mvua ya vuli. Na anasema ya kwamba tumjue, tuendelee kumjua, maana kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Maana yake ndivyo ilivyo. Ukimjua lazima atokee. Kwa watoto wako lazima atokee. Kwa mke wako lazima atokee. Kwa mume wako lazima atokee. Lazima awe majibu kazini kwako. Lazima atokee kwenye ugonjwa ulio nao. Sikiliza nikwambie, hata kama una ugonjwa miaka 20, hata kama Mungu hajakuponya, ukimjua Mungu, Mungu bado ni Mungu kwako. Bwana Yesu.